Sisi tukiwa kwa serikali tunataka tuendeshe serikali kwa njia inayofaa, and we are asking everybody ya kwamba sheria lazima ifuatwe, mfuatilie sheria. The rule of law is supreme. Hatutaki maneno mingi ya kufurugana na nani na nani, sheria kila mtu afuate.
Lakini ile iliniuma sana jana kwa sababu I saw what happened in 2007. Niliona damu iliyomwagwa katika Rift Valley. We do not want to go back there. Na Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, wewe uko hapa kwa ground na unasikia ground. Leo katika Nandi tumekuambia hatutaki fujo katika taifa hii. Nandi inasema tunataka amani. Na la pili, Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, in 2027, kura ya 2027 will be purely on the basis of merit, kama umedeliver manifesto yako na ile kazi umefanyia Wakenya, sio kutumia tribal lenses kuchagua viongozi. Na yule mwenye amesema kwamba damu itamwagika kama hata win, Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, we will not forgive you because we will not agree our country to go that direction any more time. We will not accept. Na Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, unasikianga watu wanafanyanga hivi tu, unasikia ground. Sasa wao wako kule juu, wewe umekuja kwa ground. Sasa sikiza ground. This is what ground inasema, ama namna gani? Si tunataka amani? Si tunataka mwenye anaomba kura, omba kura on the basis of work, sio katika mambo ya ukabila ama mambo ya vitisho ama mambo ya sera zako ndio itakuuza hapo mbele. Na kila sisi viongozi wote, the way the country is going, the future will be you are given a chance. If you don't deliver, you are kicked to go home.
Nimesikia kila mtu amesema mambo ya jamaa fulani anaitwa Mr. Rigathi Gachagua. The statement by Rigathi Gachagua is not just reckless, but it is dangerously irresponsible. And I want to reiterate this. It is the responsibility of every Kenyan citizen to be able to support and to be able to foster peace and unity in this country. I want to remind Mr. Rigathi Gachagua, if he did not feel the pain of post-election violence in 2007, the people of Kenya, I included, lost people, and we feel the pain. And we cannot allow him to take us back there. We will never go back to where we left. We will always strive to go forward with peace. And I am happy that the CS Interior, Onesimus Kipchumba Murkomen, the man for the job, is here. Bwana Waziri, you have the office and you have the responsibility to handle reckless citizens led by Mr. Rigathi Gachagua. He cannot mislead Kenyans and he cannot throw us into chaos. One man from one village cannot do that. So Waziri Murkomen, we are trusting you to bring some sense and sanity into that man's brain so that he can know that Kenya is bigger than his bitterness and his irresponsibility. He must serve and suffer the consequences of being irresponsible. The women here gave birth to children, and every woman will wail and cry. Ng'ete moet mami kiy nekemwochin chi. Kokateb chito akomwa ng'alekab 2007, ko kikitub lagok, kimeiyo kwanisiekab biik, king'et biik kokakoek mosoket chepyoset age ak age, and someone has the audacity to speak about it. Waziri Murkomen, you are the man of the job. Deal with that reckless man so that this country can have peace.
Nataka niambie Wakenya msikize incitement ya leaders kama deputy president, former deputy president. He is just out of his mind. When a leader says a bad incident, a worse one will come, then you know he's out of it. Kiongozi gani anaweza sema uliona mwingine kama ako na shida, unasema utapata shida zaidi. Kenya hii tumeienzi, it is for all Kenyans. Wenye wako Kapsabet, wenye wako Mombasa, wenye wako wapi. Tuchunge nchi yetu. And we need to condemn such kind of leaders. On Mr. Gachagua. And I think the Minister for Interior is here. I think the job is at your desk. That we need actually to tell them that mwenye anaweza kutoa kuharibu nchi, he should be told. And former Vice President Saitoti alisema, the country is greater than any one of us.
So I don't know if he's greater than this nation. Nikimaliza.